Bana, karibu sana kupitia Dream Online TV uweze kusubscribe kwa ajili ya kupokea taarifa zingine mbalimbali ambazo bado hujazifahamu, na naamini unatamani kufahamu taarifa ambazo zinakuwa ni zinatokea kwa wakati huo, kwa maana kwamba zile ambazo ni za motomoto bado. Kazi yako ni moja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe kupitia Dream Online TV, na baada ya hapo pia nikwambie utakuwa sehemu nzuri na salama kwa ajili ya kupokea taarifa zetu mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novate, karibu sana nikukaribishe uweze kufuatilia taarifa hii, twende sambamba kuhusiana na hili ambalo linamhusu Ibrahim Ajibu, mchezaji wa Simba Sports Club. Video iliyomwonyesha star wa Kagera Sukari ama Kagera Sugar Zawadi Mauya akimpiga kiungo wa Simba Ibrahim Ajibu mateke ya ovyo ya hasira na ya kijinga ilisambaa mitandaoni wikendi iliyoisha, yaani jana, iliyoshangaza wengi kisha ikawashtua kidogo. Sikushtuka kwani ilituonyesha tulipo, ilituonyesha jinsi wachezaji wetu walivyo, lakini pia ilituonyesha jinsi ambavyo tuna safari ndefu katika soka. Yule Zawadi ni mchezaji wa kulipwa ambaye anaishi kwa ajili ya soka, lakini alikuwa akifanya vile. Kwanza kabisa kuna mambo mawili katika video ile, hauwezi kuona kosa la Ajibu. Alikuwa anakokota mpira vyema kabisa na kujaribu kuonyesha uhodari wake wa soka, lakini labda kabla ya hapo Ajibu alikuwa ametoa maneno ya kuudhi kwa Zawadi na hivyo ikampandisha hasira, bado haiwezi kukubalika. Mwanasoka wa kulipwa, professional footballer, anapaswa kuonyesha weledi wake katika kazi yake, yani professionalism. Ni jambo la kawaida katika soka kwa mwanasoka kuudhiwa. Alichopaswa ni kuhimili hasira zake ili asiharibu timu yake. Mara nyingi wenzetu wamekuwa wakionyesha hivyo uwezo wa kuhimili hasira. Bahati nzuri kwa Zawadi alikutana na mwamuzi mzembe. Inawezekana vipi akampiga mchezaji mwenzake mateke matatu halafu mwamuzi akatoa kadi ya njano? Vinginevyo angepewa kadi nyekundu ambayo kwanza ingeharibu timu yake katika pambano husika, lakini pia katika mechi ifuatayo au mechi zinazofuata. Jambo la pili la kawaida kabisa ni kwamba inawezekana Ibrahim Ajibu Migomba hakutoa maneno machafu kwa Zawadi, lakini Zawadi alikuwa ameudhika na matokeo yaliyokuwa yakiendelea katika mechi. Mchezaji unapaswa kuonyesha weledi katika kazi yako na kuhimili hasira. Kingine kikubwa kuhusiana na Ibrahim Ajibu, nje ya hapo unajaribu kuanza mambo mengine mawili na kuyawaza vizuri tu, jinsi ambavyo mchezaji alikuwa akicheza rafu kisela, yani kishenzi shenzi tu, unaweza ukaelewa wachezaji wanaocheza rafu mbaya kunyemelea inakuwaje. Zawadi anacheza rafu ya kitoto badala ya kunyemelea na kucheza rafu ya kiutu uzima. Alikuwa akicheza rafu kama ile vile yuko katika pambano la shule, yani shule mbili tofauti tena za msingi. Hapo hapo Zawadi anatukumbusha jinsi ambavyo wachezaji wetu wakilewa wasivyo na afya njema, inakuwaje anapiga mitama mitatu bila kumwangusha mchezaji anayemchezea ama anayemchezea rafu, hasa pale anapokumbuka kwamba mchezaji mwenyewe ni Ibrahim Ajibu ambaye amekuwa akisifiwa kwa uvivu wa mazoezi. Hii ilikuwa inaonyesha wazi kwamba kulikuwa na pengo kubwa na la stamina katika wachezaji wa Kagera Sukari na wale wa Simba. Haishangazi sana kwa sababu mara nyingi huwa tunaona wachezaji wa Simba, Young Africans na Azam wakiwa katika vyumba vya mazoezi ya viungo, yani gym, na si wachezaji wa klabu nyingine. Kumbe picha ya magazeti, kumbe picha za blog na magazeti hazidanganyi. Hapo hapo unahoji jambo jingine, kwani wanasoka wa kulipwa huwa wanajizuia kufanya mambo ya kijinga, na kwa sababu wanajua kwamba mechi kubwa zinaonyeshwa katika television. Ina maana mpaka leo tuna wanasoka wa aina ya Zawadi Mauya ambao hawahofii kufanya ujinga mbele ya kamera na television. Ina maana Zawadi Mauya alikuwa hajui kwamba mechi inaonyeshwa moja kwa moja na kituo cha Azam TV. Ina maana alikuwa hajui ujinga wake ungekuwa unafuatiliwa na kamera zilizokuwa zinaonyesha pambano hilo lililokuwa linasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka kila pembe Tanzania. Hawa ndio wanasoka wetu walivyo. Lakini pia tukio lile linanikumbusha mambo mengi ya ziada. Kwanza kabisa ni kwa namna mwamuzi alivyokuwa mzembe. Ungeweza kumsamehe mwamuzi kama Ajibu angekuwa amechezewa rafu ile mara moja, lakini kumbe ilichezwa mara nyingi ndani ya muda mchache. Alikatwa mara ya kwanza, mara ya pili, kisha mara ya tatu. Mwamuzi alikuwa wapi? Mwamuzi alikuwa mzembe wa pili. Mzembe wa kwanza alikuwa Zawadi, mzembe wa pili alikuwa mwamuzi Ambaye siamini kama aliona, na kama angeona kwa macho ya uhakika basi Zawadi angepewa kadi nyekundu, straight red card. Lakini inawezekana alimpa Zawadi kadi ya njano kwa sababu aliona zaidi tukio la Zawadi kukunjana na Mohamed Hussein Tshabalala wa Simba badala ya Hussein kuchukizwa ama baada ya Hussein kuchukizwa na tabia ya kijinga Zawadi. Mwisho kabisa tukio hili Zawadi anatukumbusha tunaishi katika dunia nyingine. Sijui nimpongeze au nimponde. Akakimbilia zake katika mtandao wa Instagram kuomba radhi. Ni jambo la kiungwana, nani hafanyi makosa? Lakini inafurahisha kidogo jinsi ambavyo wachezaji wetu wanavyotumia mtandao wa kijamii, huwa wanaiga tabia kama hizi za kuomba radhi, lakini hawaigi maisha ya kina Cristiano Ronaldo ambao siku zote wanatuonyesha wakiwa katika maisha bora kupitia kwenye mchezo wa soka. Bwana Ali Samatta amekuwa akiposti gari lake aina ya Range Rovers, lakini pia ambacho Zawadi ameweza kuiga ni tabia ya wachezaji wa kisasa kuomba radhi mitandaoni. Hajaiga tabia ya kuposti gari, yani gari lake la kisasa mtandaoni. Nadhani kwa sababu hamiliki gari hilo, na hata hivyo kutokumiliki gari hilo sio kosa. Kosa ni kutokuonyesha zile hasira zake uwanjani dhidi ya maendeleo yake binafsi. Inachekesha sana, lakini pia ukifikiria kwa undani unaona huzuni, kwani kama angemuumiza Ibrahim Ajibu, unaona ni kwa namna gani ambavyo angekosti soka la Tanzania, lakini pia klabu ya Simba. Lakini pia kama angekabidhiwa umeme, yani kadi nyekundu straight, basi huenda pia angegharimu timu yake ya Kagera Sukari kunako michezo kadhaa inayofuata. Kama aliaminiwa kucheza kwenye mchezo mkubwa kama wa Simba Sports Club, unadhani angegharimu timu yake kiasi gani kwa kumkosa kwenye michezo kadhaa inayosonga mbele? Mimi sina majibu sahihi. Unayo nafasi ya kuachia maoni yako kupitia hapa Dream Online TV, nami nitayasoma na kuyapitia kama walivyofanya wenzako wengi kibao na kuweza kuandika maoni yao katika taarifa zetu hizi mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Cha kwanza na kikubwa cha kusisitiza ni kwamba hakikisha una subscribe channel yetu, na baada ya hapo utakuwa sehemu salama na sahihi ya kupokea taarifa zetu mbalimbali ambazo kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka kubwa zaidi kwenye taarifa hizi zetu zote mbalimbali ni weledi wa hali ya juu katika kukupatia taarifa. Huyu anaitwa Egno Kinunda, ni miongoni mwa watu walioacha maoni yao, lakini pia mwingine anaitwa Nailem Kosovo Saif Blata, naye pia ni miongoni mwa watu ambao wameacha maoni yao, lakini na wengine mbalimbali pia ambao walikuacha maoni, Alex Moshi na wengine kibao ambao mliendelea kuwa sehemu salama ya taarifa hizi zetu zote mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kuna mwingine anaitwa Gerard Moshi, naye pia ni miongoni mwa watu walioacha maoni. Ikiwa nawe pia unaweza ukaacha maoni yako na ukawa sehemu ya watakaotambulika kunako maoni yetu mbalimbali yatakayoachwa na wadau wetu mbalimbali. Lakini pia kisha una subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu nzuri na sahihi kwa ajili ya kupokea taarifa hizi zote kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Nikushukuru na nikutakie wakati mwema. Shukrani sana na nikutakie wakati ulio mwema. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea akaunti yangu ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook.